Mardi ukuye unaanza kazi.
Merci. Basta. Hii ni maandiko. Mehe ndio realite.
Ukiwa na imani magonjwa itapona. Ukiwa na imani magonjwa iliyoshindikana kwa waganga itapona. Shida ni nini? Shida tunakosa imani. Unahubiria watu kitu gani?
Pasta. Ase ae. Mimi njo Amanda.
Eh.
Mimi?
No, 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 mimi nakataa. Hii ni nyumba ya kuhani.
Papa?
Alfa na Omega, Baba Yesu, na kuinua juu na kutukuza.
Sema tu kenyume ni lazima tu saa hii nikikuachesha mimi niende.
Hakuna.
Didola. Kamata na kima didola yako.
Mama, mimi nafurahi sana.
Unasikia kosea mama mwana kupenda.
Shindwa kwa jina la Yesu na kukemea neno na teketeza. Jesus ya nyoka na nge na choma na choma na choma na choma kwa jina la Yesu. Naondosha kila kitu kwa jina la Yesu.
Wow. Mume wangu. Oh. Pole na kazi.
Habari? Asante. Habari za kushinda?
Vipi, Mungu anaendelea mbele.
Nimekutafuta kokote, nimekukosa.
Kama Mungu akuandalie.
Oh.
Simama basi hapa nikupe juice kidogo.
Asante.
Okay.
Pendeza?
Merci.
Wow. Mama Pasteur. Wewe.
Karibu.
Peace.
Ah. Mbona leo umerudia mbele wakati shida?
Oh, ni kweli. Leo nimerudia mbele ya wakati. Nilikuwa niko mkazi. Nilipokuwa naomba kama kawaida yangu, saa za Bwana zikafika, nikaingia nikaomba, nikaomba. Nilipoomba, Bwana akanizungumzia. Amenizungumzia mambo mengi. Lakini moja kati ya hayo mambo amenizungumzia, Bwana akaniambia ni wakati sasa imefika nijitoe kwa kazi yake. Niache kazi, alafu nijitoe, nijikoncentre kwa kazi yake.
Ah.
Kisha akaniambia mengine yote ye mwenyewe atanishughulikia.
Ndio.
Hiyo kabisa mimi nimezungumza na Mungu.
Basi hakuna problem shi. Mungu akasema mtu hawezi pinga. Juu inaandikwa Mathayo 6:33, Ke tutafute kwanza ufalme wa mbingu, yengine yote tazidishiwa.
Ndio maana nakupendaga sana. Yaani kuwa na wewe maisha, nasikia roho yangu iko sawa.
Maongezi mingi sana mpaka shashinda kukaribisha chérie.
Basi na wewe.
Oh, pardon, nikusaidie kwanza.
Kile nishasikia njala. Nasikia
Niko napiga.
ah, kweli.
Tena kwanza upumzike.
Ndio.
Ya pumzika.
Chérie?
Oui.
Nisaidie kadogo nipokeze viatu.
Chérie.
Oh.
Umeshakuwa tayari? Viatu
Shamaliza. Kuna muda. Muda naenda kabisa.
Kisha mbona besoin tuongee.
Ah. Sai.
Saa hii mimi niko besoin tu tuongee tu kidogo tu.
Mbona niko haraka?
Make tuko mbio.
Vraiment niko mimi natachelewa mkanisa, ndio maana niko nafanya haraka na wewe kwenda kanisa.
Chérie, niko besoin tuongee.
Ah, ya. Mimi natachelewa kanisa.
Hautachelewa, unisikie kwanza. Chérie, une minute tu, sitaka.
Oui. Bon, ok. Ujikaze s'il vous plaît. Juu mimi natachelewa, mais ukuwe bref.
Sisi penda nikucheleweshe.
Ah bon? Okay, basi nakusikia. Ah.
Chérie, vile gisi ushaarete kutumika. Nilikuwa nalomba hivi.
Okay.
Hivi ushacha kwanza kazi, si ndio?
Ndio.
Nope kuna haki na mimi nilisoma, niko na masomo kidogo. Nilikuwa naomba kama inawezekana tu niende nitafute kazi. Pourvu tu ni kama tunaweza saidiana tu mu nyumba, kwa mabezo za watoto, vya vile. Nitika basi. Chérie. Njoo tusaidiane.
Me sikia. Mimi labda ningekuomba. Hata kama ukitafuta kazi, sina shida kwanza, lakini hiyo kazi tafadhali isikutoe mapenzi ya Mungu.
Na mimi siwezi tafuta kazi ya kutoa mapenzi ya Mungu.
Pendaga nikuoneone kanisani, nikuoneone. Nitiaga raha sana nikikuonaona.
Pasta.
Okay. Kwa hiyo kama unamaliza, kwa hiyo kama unamaliza mimi nawahi basi kanisani.
Na mimi najitayarisha hapa mimi natava.
Usichelewe.
Chérie, mimi sitachelewa. Mimi natafa mbio mbio hivi hapa tu mimi natavala.
Okay. Aha.
Kisha nikoyo.
Ay, mimi naenda basi.
No, bye.
Bye bye.
Bye, bébé.
Merci.
Wow. Jambo papa.
Ah, karibu sana mama Amanda. Kiti iko pale.
Merci.
Pumzika kabisa ujisikie huru. Okay. Karibu sana tena.
Jambo.
Jambo sana. Karibu sana. Nadhani dada Chloe amekukaribisha mzuri pale na amekuelekeza.
Ah, basi mimi nimeshangaa hata naambia tu nitoshe kitambala. Asenda kirekupere sasa mimi natoka.
Oh, ndio. Ah, je m'excuse pour ça. Ah, ningelijua ingelikuwa nilikuwa pale singe hawezi tosha kitambala. Unajua ba kuko watu wanakuyaka na mavitu ya nani ya vitu mbaya, anaweza kuwa na vitu mbaya anavifunikia tu na kitambala, njoo sasa wanafanyaka control baone kameme kusikwe mtu mwali pia na kitu kibaya, lakini wewe mimi nakuaminiaka sana, hawezi kameme tosha. Bon, c'est pas grave, kesho ndaambia ule dada Chloe ata njo Chloe ule. Sinon c'est bon. Mimi nafurahi sana, niliona nani dossier yako.
Ndio papa.
Na nilisha iklase deja iko maklase kule mu fasi ya maklase.
Nilisoma hayo nikakutana dosi yako inaenea kabisa.
Merci.
Kwa sababu ulisomaka, on dirait ulisomaka lettre. Unaona? De toute façon, hata bikuwa ya siwezi kuima kazi. Siwezi kuima kazi kamili.
Merci papa. Merci, mimi nashukuru tu sana.
Donc, ufike tu mardi na 8h unaanza kazi sans problème.
Wow! Oh! Vraiment, mimi nashinda jimaîtriser. Mimi nafurahi sana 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 sana.
Kweli?
Vraiment Mungu akubariki. Mungu akuzidishie papa.
Okay. Wewe hawezi kosa kazi. Muizacom. Izacom hii ni nani? Ni entreprise kubwa sana. Na mimi najua huko bibi ya pasteur wangu. Bo, bibi ya pasteur, naye ni pasteur. Anyway, umu Muizacom tunafanya vitu ya transfer ya makuta, tunakuwa na fanya maformation mbalimbali, angalia ba leadership, tunafanya maformation mu entrepreneuriat, tunafanya unaona ba artiste wanafanya kama film, ma biographie, ma media, ma mobilier, construction, livraison de tunafanya vitu mingi sana. Gestion, maana umu hata na anglais tunafundishaka malugha mbalimbali. Tunafanya vitu mingi sana na microfinance. Kuko departement ya microfinance inakuwa hapa Muizacom. Maana mtu wa kuinvestir akipenda kuinvestir c'est facile, sijui kama utaweza comprendre. Un secrétaire, utatupisha kwanza kidogo. Kama kuko busy. Asante. Nilikuwa nasema hivi. Ujisikie huru.
Ndi.
Mardi ukuye unaanza kazi.
Merci papa.
Na 8h unaanza kazi. Tunaangalia tunafanya vitu mingi sana. Unaona makuta hii utachezea sana.
Merci papa. Merci, Mungu akubariki.
Ndio.
Ninashukuru.
Ndio. Oh, mama Pasteur Amanda.
Merci papa.
Utasalimia papa Pasteur.
Sawa.
Asante sana. Asante. Hapa njo bien sana kabisa. Mimi namuavoir tena kabisa. Mission yangu nilikuwa nishashindwa kama ndafanya hii mkanisa hapa.
Oh,
Asante. Asante mkubwa.
Zeus Kabeta Shankristan. Zeus Kabeta Shankristan. Zeus Kabeta Shankristan. Zeus Kabeta Shankristan. Zeus Kabeta Shankristan.
Olika. Gajen. Tumepata occasion à ne pas rater. Kupitia tu mama pasteur huyu mwenye amepia lomba kazi hapa. Ile kanisa yote tunasambaratisha.
Mon suprême.
Karibu mke wangu.
Sawa.
Karibu sana. Kwani cha kukosa? Sasa kule kulikuwa Sweden ya kazi umepata?
Nilipata.
Haleluya.
Mimi naona unafurahi sana sana.
Ndio nasikia amani kabisa.
Nini kinakufurahisha? Si ulikuwa na kazi yako wewe peke tu kuvolonte yako tu kaiacha. Au unauzia juu mimi napata kazi, njoo mimi nauzia humu viti vyenyewe wewe peke kuvolonte yako. Au Mkristo jua anapata tu mariage hana viti, wewe unamtoshea vya moto. Lakini pastor, chua niongee nao.
Oui. Ndio.
Sasa Mungu alikwambia uache kazi. Eske alianza angalia kwanza responsabilité apata nyoko nayo? Au aliona mahitaji apata tuko na mwenye nyumba? Bandugu yako aba boti. Baetidia université. Mutoto masomo. Kisha wewe unaacha tu kazi bien. Kukula yote ni hitaji. Sasa pastor, wewe hauna ile dépense yote.
Sasa kaka, ile yenye mama anasema ni kweli.
Oui. Ndio.
Tulikiaka hapa juu ya masomo. Sasa tutaishi aye juu tulikiaka hapa juu ya masomo.
Na useme juu mimi nikasema mimi peke hange nisikie.
Tusome neno la Mungu. Tasoma kitabu cha Mathayo 6:25 hadi 26. Tusome kwa jina la Yesu. Kwa hivi ninawaambia ninyi, msisumbukie maisha yenu, nini mtakayokula au nini mtakayokunywa, wala miili yenu nini mtakayovaa. Maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Angalieni ndege wa anga, kwa wao hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni hanawakulisha. Basi ninyi ni wa thamani kuliko wao. Hii ni maneno ya Mungu.
Pastor, hii ni maandiko. Mimi haiko ndio realite.
Mungu wangu.
Aki pastor. Chuma nikwambie kwanza. Zengine kanisa. Mwi periode yenyewe hapa hauna kazi. Kama unaona kama mwana anasema bwana mie ndakuwa nafalisha mama pastor. Unasikia mwingine mimi nitasomesha mtoto wa pastor. Unasikia mwingine mimi nitajishargea hata na kitu fulani wa meweye de kule cha kazi papa. Na saki ya mchele yenyewe sio na mwana ile.
Hii ni maneno ya Mungu.
Pastor. Mimi naona bila huko unanielewa. Hivi mimi naona hatuko naelewana, acha mimi nitoke.
Sasa mama, leo tunapata kazi, unakuwa mkali hivi, siku utapokea utakuwa salama kweli?
Sikia nikwambie. Yesu na Yesu pekee alisemaka hivi, sikukuu aleta salama mwi dunia, mekutenganisha mume na mke, mama na mtoto. Kisha ile salama humu mwangu njoo kwake itafutia. Papa, kama haujinyenyekezi humu mwangu mtakushinda. Umesikia? Wapata we, wako na manyumba zao.
Kipindi kizuri cha kumwimbia Mungu. Waimbaji wetu tutawaomba waende wakae. Mungu awabariki sana. Tushangilie Mungu. Naona watu wote wanajaa furaha. Tunashukuru Mungu sana. Kwa hiyo bila kukawia, hii ni kanisa la Arche de l'Eternel. Tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na tunaamini ya kwamba alikufa na akafufuka, ameenda kutuandalia makao, na ipo siku nasi tutamkuta mahali kwenye iko kwa raha ya milele. Haleluya! Basi tunafika kipindi kizuri, tutakuomba usimame, wewe kutembelea, simama ukwe baraka kwetu, sababu tunapenda wageni sana, na tunapopokea wageni tunasikia furaha ndani ya mioyo yetu. Karibu kwa mgeni wetu wote alitembelea ngambo ya wababa. Karibu tushangilie kwa wageni wetu wakisimama. Haleluya, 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 haleluya. Tumepata wageni wazuri, watasema
Il est vivant. Bon, kombo na nga Jen,
ase jina lake ndio Gaje, anatokea Kinshasa.
nauti na Kin. Bon, nimekuja hapa juu ya kazi
Haleluya.
na nilipenda nianze omba na nyie.
Haleluya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Bon, na kitu kingine, gisi mnaniona ningali jeune garçon, sina mke na sina fiancé.
Ndio. Haleluya. Haleluya.
Nikusema na dada yetu humu mnapata bahati. Basi Mungu awabariki sana.
Tushangilie Bwana kwa vigelegele. Haleluya. Karibu dada na wewe, karibu.
Haleluya.
Amen.
Majina anaita Olika.
Aha.
Nilikuwa sina kanisa yote ya kusanyika ndani.
Ndio, ndio.
Njo nilikuwa napita hapa nikasikia watoto wa Mungu wako wasifu Mungu.
Haleluya.
Na mimi nikakuwa attirée sana.
Amen.
Sana kusanyia humu.
Amen, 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 amen. Haleluya. Tushangilie kwa ajili ya wageni wetu wazuri. Tunapenda presence yenu, tunapenda kufika kwenu. Mungu awabariki na wazidishie. Basi bila kukawia, tunafika kipindi cha kusoma maneno ya Mungu. Tuombe juu ya neno. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kipindi cha kusikia maneno yako. Tawala kipindi hiki na kukiongoza. Neno lako liwe mbegu lizae matunda ndani mwetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na siku ya leo tutasoma neno inaitwa nani aliyenigusa? Neno letu leo linasema juu ya imani. Haleluya. Neno linasema juu ya imani. Katika Biblia Yesu anasema mambo mengi. Binafasi kwenye Yesu anaambia watu aseme imani yako imekuponyesha. Kuna pengine Yesu anasema pona sawasawa na imani yako. Fasi nyingine Yesu anasema imani yako iko wapi? Neno la Mungu ni wazi, sababu Yesu anaposema hivyo, Yesu anamaanisha ya kwamba ndani ya mtu kuna kitu, na ndani ya mtu kuna hicho kitu ambacho ni ufunguo wa baraka, kuna kitu ambacho ni ufunguo wa miujiza, kuna kitu ambacho ni ufunguo wa uponyaji, na ile ufunguo ndio inaitwa imani. Miaka mingi alisumbuka. Ule mama hakuhubiriwa na mtu. Ule mama hakuna mtu alimwambia aseme neno lina sababu. Ndani mwake kulikuwa kitu, alikuwa na jambo linaitwa imani. Ndugu yangu, ukiwa na imani utafanya vitu vya ajabu. Ukiwa na imani magonjwa itapona. Ukiwa na imani magonjwa iliyoshindikana kwa waganga itapona. Shida ni nini? Shida tunakosa imani. Kama hatuoni miujiza ya Mungu tunakosa imani. Kama tungali tunateseka tunakosa imani.
Yule bwana anapona. Yule mama akasema, haleluya. Aya Yesu nguvu zitamtoka wakati yeye ni Mungu. Aya Yesu nguvu zitamtoka wakati yeye ni mwana wa Mungu. Kumbe Yesu anajua ya kwamba kuna kuwaka kitu kenye kinanitoaga nguvu, na hicho kitu malgré Mungu wangu, ukiamini tu ni sherti, hata nikuwe wapi mie nitakuya na kufanya kitu. Haleluya! Akasema ya kwamba nani ananigusa? Watu wakamwambia Bwana, tunakugusa tuko wengi. Watu wanakutembea kwa hapo wako wengi, wengine wanakupapasa papasa ni wengi. Yesu akasema malgré mwe wote munanipita pita hako, malgré mwe wote mko na mie, lakini kuko mtu ambaye amenigusa. Tunaweza kuwa si wote kanisani, lakini jikaze umguse Mungu kwa imani. Uko na problema ya namna gani? Gusa Mungu kwa imani. Uko na shida ilishashindikana, gusa Mungu kwa imani. Ni wakati ya kumwambia Mungu niongezee imani. Ni wakati usilie tena, ni wakati usisumbuke tena. Wewe baki ndani ya imani. Ukiwa na kitu utakusanyika, Yesu atakuwa anakusikia katika wingi wa watu, atakusikia umemgusa. Katika wingi wa magonjwa, magonjwa yako sio utafika kwa imani, atasikia umemgusa. Haleluya! Gusa Bwana. Imani hailombi kitu, ukimwamini Mungu ndio umepata msaada. Ni wakati leo, ambia Mungu, jaza imani ndani mwangu. Shida niko nayo, bila imani haiwezi katoka. Probleme uko nayo, bila imani haiwezi katoka. Imani ni kuwa na uhakika ya kitu uko nacho probleme ya kwamba tayari kimeshatimia. Hebu simama kwenye huko, tumwambie Mungu tuongezee imani. Palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho yote yanawezekana, palipo Karibu, omba imani, jaza imani ndani ya wamama, vijana na wabinti. Imani jae ndani mwao, imani jae ndani mwao, vitu vifunguliwe, vilivyofungwa vifunguliwe, vilivyoshindikana viwe rahisi. Imani ishuke, imani ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lakini bofu. Unakisi leo umeimba bien sana. Ulimba bien bofu. Vraiment leo ulimba bien sana.
Merci mama. Kwa neema tu.
Hapana bofu. Vitu vingine iko kwa neema bofu, ni nguvu zako ndio unatumikisha. Wewe jiulize pale sasa kuna nini? Bangelisema tu unyamanzi. Bangesikia sauti ya Mungu. Mimi niko na shauri ya kupatia bofu.
Aha, yaje sasa.
Kashauri keni kuna kama utanisikia utajiretrouver.
Ha?
Shauri ya kupatia ni nini? Unaona haika nikulipie makuta, uingie mu studio, uanze jimbia kwa manyimbo za mapenzi. Kwa msuri unaweza kuwa unapata kidogo kidogo hapo. Usikuwe distress ule ndugu yako.
Samahani sana mama, unaona mie sauti yangu haikutukuza mtu ama kitu. Sauti yangu ni ya kutukuza tu Mungu tu peke yake kabisa.
Ya kutukuza Mungu. Usikie tu kitu kwa sema tu. Sauti yako na kutukuza Mungu tu peke yake. Eske unaona kama ile kusema nikulipia studio ingelikusaidia? Uko tu distress ndugu yako. Wewe jone tu kisi uko. Uko pala tana 1000 francs kulipa ta transport. Sikani simeshi. Kuko mali kulipia transport. Si hakuna. Sawa basi bakia vile. Utalipia transport.
Mkanisa mimi ndio gardien. Mimi natoka Kindu na gisi nilisema sina na fiancé, si waka. Sasa jana sasa mlikuwa naimba, nilijisikia kukupenda sana. Nimependa nikuwe direct, nisikubebe huko na huko, vraiment mimi nishakupenda.
Shanipenda.
Nishakupenda, ningependa unipatie siku twende tufanye shopping na après shopping ukie kwangu uone tu kwenye mimi naishi. J'espère utafurahi.
Okay, nasikia. Ndakwambia.
Jikaze uende na unajua kama nakupenda sana sana.
Merci.
Niko nakuwa mkitanda, sauti yako gisi ulikuwa naimba nakuwa nasikia inaanza nirudilia. Sivi usinikosee vraiment.
Okay.
Roho yangu shakupenda sana. Sivi wakiana.
Merci.
Love you so much. You're so beautiful. Vraiment nafurahi. Comme ça, ninaona saa zinapita. Juu nisikucheleweshe, tutaonana hata siku ingine. Bye basi.
Bye.
Hapa unaweza enda vile kula hata bisou.
Bye.
Pardon.
Bye.
Elida! Uwe. Elida. Mimi na mkazi. Nilikuwa nipatie makuta ya ratio. Jusio kama ndarudia saa ngapi na za mchana na za usiku zote. Ndio. Merci. Jusio kama natoka mkazi saa ngapi. Sawa. Bye bebe.
Bye, tutaniletea bombo.
Sawa. Sawa.
Mama Pastor, hebu rudi kwanza kidogo. Mama Pastor. Amanda. Hivi manguo gani unaanza kuwa unavala? Na kwezi masiku sikuelewi kabisa. Hivi ni weye au manguo unaanza kuwa unavala au jui kweli kama si tuko wa Kristo? Neno la Mungu linasema si tuko chumvi ya dunia. Watu wengi wanapotuona sie tunawasaidia mambo mengi. Sisi ni chumvi. Hivi ukivala hivi watu unawahubiria kitu gani? Unahubiria watu kitu gani?
Pastor. Ase ae. Mie njo Amanda. Mwenye ataniona munjia, haiko obligé tu anite mama pasteur. Kama ile jina mama pasteur, mama mchungaji, kama inakukolea ni wetu. Mimi sina hata lazima ile jina.
Yeye.
En plus yengine yenye nikwambie pastor. Eske pastor, sa Mungu alikuitaka, mimi nilikuwa niko pale.
Amanda, hapo njo kunafika kweli?
Papa.
Hakuna kyako na kyangu, mimi na wewe tuko kitu kimoja, Amanda.
Kama Mungu alikuitaka kuturu yako, na mimi atanitaka kuturu yangu mie peke.
Mungu wangu.
Bukristu ni ya mtu ye peke.
Mungu wangu.
Kuingia mbinguni mtu ye peke. Sa Mungu alikuitaka, alikuita wewe peke. Na mimi tafikia wakati ananiita kuturu yangu.
Kwa heri ya kuonana.
Mungu wangu.
Mkristo ni mtu yeye peke.
Huyu ni Amanda, ni mama pastor mimi najua au mara leo hivi, mara leo hivi. Mungu. Sielewi niko mkitu gani. Mke kabadilika kweli kweli kweli, hata sielewi, mara hivi mara hivi, hata mtoto haoni.
Zeus Kabeta Sankrastan. Zeus Kabeta Sankrastan.
Olika. Gaje. Wewe utaingia mission na wewe pia utaingia mission. Inabidi ile kanisa yote iharibike. Olika. Mission na kupatia, unaenda ufanye nguvu yote. Nasema ufanye nguvu yote uishi kwa Papa Pasteur na umwangushe katika zambi ya zinaa. Umwangushe katika zambi ya zinaa. Gaje. Mission yako iko simple sana. Unaangalia wasichana wote pale, bafie wote bamwele kanisa wote wanahitaji kuolewa. Weye unaenda kuseduire ule dada mwenye anaimbaka pale mbele, Dana Deje. Ule iko na nyota kubwa ya nguvu sana ambayo inafanya kanisa iendelee. Umwangushe muzambi ya zinaa, uzinifu. Akianguka tu nyota yake tutaichukua kupitia ile zambi ya uzinifu na kanisa tunasambaratisha. Na mie Marius nitafanya kazi yote, nitashughulikia mama pasteur. Nitajikaza mama pasteur nimkamate mikono ya mama pasteur. Unapendeza leo.
Merci.
Naona unapendeza kabisa. Sijui kama unaweza penda leo tusortire twende hata tukunywe hata chupa moya moya na sisi tufurahi. Kama unaweza ni permettre, mimi najua uko mama pasteur quand même. Mais haiwezi acha sikuzie chupa quand même tusortire tu.
Basi hakuna shida. Wewe ndio bosi yangu, nikatalie nini?
Ile ndio yenye mimi nakupendeaka sana. Wende usahihishe vitu mzuri quand même. Na mimi hapa mimi najiweka tayari, tunaenda directement. Mimi naanza funga deja vitu.
Merci.
Karibu mke wangu.
Mimi naona saa vile leo tuko na mgeni.
Oh, ndio, huyu ni dada Olika, ameokoka, ni mgeni, alikuja kanisani na ana nafasi pa kuishi, na kwa hiyo tutaanza ishi pamoja naye hapa ndani kwa nyumba.
Sasa pasta, hivi wewe peke tu pale jua nini uliamua kuleta mtu bila kwanza uliza kwanza afya huyo? Eh? Pasta.
Pesa.
Bandugu yako wote humu wawili. Wote ba finaliste. Kama ba finaliste, kama ba universitaire. Watoto kumasomo. Kisha bila kuuliza hata afya yangu moya. Usikie kama na mimi nasema nini. Unaongezea mtu mwingine mwenye nyumba pasta. Eh. Wewe peke tu pale kwenye huko. Wewe peke tu pale kwenye huko. Na kunyuzia nani papa? Vinakushinda.
Mama pastor.
Wewe, siamalizi. Sasa nawe dada, kama kweli uliokoka, sungalibakia tu mukanisa. Kwa mfano unaonana na ule Yesu saa yote, anakukulisha, anakuvalisha, mpaka tena mgeni ongezea depaso humu mwangu. Make mimi nikuwe natumika, nye mukule. Nipige. Nipige. Nipige basi. Shukrani hakuna, niteke. Mimi nakuchunga wewe na mandugu wako wote. Shukrani watanipiga mbele yako. Nipige. Hekima pastere mzima.
Samani, tungeanza kwa kwanza. Kule kwanza.
Samani, tukalianza nyoko nyoko. Mwanzo nilikuwa nakushauri hapa jinsi ya kupata maisha. Ulikuwa unasema nini? Tutaishi kwa neema. Yote ni neema. Hapo natakula neema. Hapo kwa atakula neema. Wapata wewe wako na manyumba zao, wako na mafamilia zao. Mie mwi nyumba mnanilemea, kila mtu atoke. Basi acha kwanza tabie.
Basi.
Nawe peke pale hauna hata kitu.
Basi.
Nawe peke hauna kitu.
Basi.
Unanilemea tu mwi nyumba yangu.
Mimi nimefanya miaka kadhaa nikiingia kanisani, mimi mahitaji yangu namuonyesha Yesu. Ahadi nyingi nimepanga kwa Masia.
Nyumba gani sitakupatia mwenye?
Kusema kwamba Mungu akujibu, usijinyonge shingo, kusema kwamba Mungu akusikie.